Mtazamaji, taarifa ambayo tunaenda kuiangazia sasa ni kutoka Makueni. Maneno kidogo ni magumu, lakini tutasaidiana sisi wote. Naibu gavana kaunti ya Makueni Lucy Mulili ametetea uamuzi wa serikali ya kaunti kusambaza zaidi ya baiskeli 300 kwa wahamasishaji wa afya jamii katika wadi za Nthange, Ivingoni, Nzambani, Kikumbulyu Kusini na Kikumbulyu Kaskazini ili kuboresha usafiri na hata kuimarisha utoaji wa huduma za afya vijijini. Akizungumza wakati wa kukabidhi baiskeli hizo katika wodi za Ivingoni, Nzambani, Mulili amesema wahudumu hao ni kiungo muhimu kati ya jamii na mfumo wa afya na mara nyingi hulazimika kutembea umbali mrefu kuwafikia wananchi. Afisa wa afya kaunti ndogo ya Kibwezi, Daktari Patrick Kibwana, pamoja na mwakilishi wadi Mwanzia Mutie wamesema hatua hiyo itaongeza ufanisi wa wahudumu wa afya ya jamii kwa kuboresha mwitikio wa upatikanaji wa huduma.
Arts and ilikuwa ya project yenye amejenga a lot of work masonry.
Mwatinda ata nakwa.
Asante sana. Soma hapa kama zimekamilika. Sawa sawa.
Jisemea wenyewe, nyinyi ndio mlienda PP public participation, mkasema mnataka baiskeli, baiskeli ikakuwa budgeted, baiskeli ikanunuliwa, baiskeli zimefika hapa.
We will be able to visit more households. We will be able to look at the pregnant mothers who are there, issues of sanitation. Hayo mambo yote, watoto ambao wamekosa chanjo.
They are cheap to maintain, they do not require fuel, they can penetrate to areas where our sick people are. Now we would want to devolve health services mpaka kwa yule ambaye ako na diabetic na amelala pale kwa nyumba.